Jina la Yesu hawatanifaulu tena. Walioona jinsi utakavyoshinda, wakati utakavyoshindwa, kuna wale ambao wamesimama kando wakutazame ukiwa unalia, wakutazame ukiwa unahangaika, wakutazame ukiwa unang'ang'ana, wakuchekelee, wamekuchekelea sana. Pigana na hiyo roho, ambia Mungu ya kwamba sitafaulu, sitakubaliana na hii roho ambayo inacheza na maisha yangu, inacheza na maisha yangu, inacheza na ndoa yangu, inacheza na watoto wangu. Rikapaka sakataya ndani. Ambia Mungu sitakubaliana nayo, sitakubaliana nayo. Napigana na hiyo roho, ninaikanusha yote, ninairibasi yote, ninaikanusha yote, ninairibasi yote. Chochote ambacho kilinenwa, chochote ambacho kilifanyika kisiri, kiangaishe maisha yangu, kitese maisha yangu, hakina ruhusa tena, hakina mamlaka tena, ninakikanusha. Wewe shetani uliyekataliwa mbinguni, sitakuruhusu tena kucheza na maisha yangu tena, katika jina la Yesu. Anacheza na ndoa yako. Kuna mke ambaye unatakana uoe, lakini anachezewa mahali. Kuna mme ambaye anatakana kuoe, lakini anachezewa mahali. Hiyo ni roho ya kuchelewesha mambo yako ili yasitendeke. Biblia inasema Nabali na Balaamu akasema ya kwamba nitamwajiri mtu ili amtukane. Ambia Mungu sitakubaliana na hilo, sitakubaliana na hilo, katika jina la Yesu. Na achilia moto wa Yesu ukakanushe kila chochote ambacho kilinena kinyume juu ya maisha yako. Anasema ya kwamba nitashuka kwa moto, anasema ya kwamba nitashuka kwa moto katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba wakati alishuka, Gideoni alishinda. Wakati alishuka, wale ambao walijiona wadhaifu walishinda. Ripakaseketeyanda rokapakaseke. Omba, omba, kanusha chochote ambacho kiko kinyume juu ya maisha yako. Wakati unawaza utafanya, kinainuka kinaanza kukuletea sauti ambayo sio mzuri. Tunaikanusha, tunairivasi yote, tunaikanusha yote, mitego yao tunaitegua yote. Wanaojipata katika maisha yako wanaichungulia, wanataka kuona jinsi utakavyong'ang'ana. Wamekupangia tarehe, wanajua mwezi wako wa kuenda bila chochote, wanajua mwaka wako wa kuenda bila chochote, wanajua ya kwamba watakucheka mpaka ujione umedharaulika, ujione haufai. Nataka nikwambie leo hii, kanusha chochote. Anasema katika Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayoinuka dhidi yako haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Tumie hiyo neno, tukanusha kila silaha, tukanusha kila silaha, kila madhabahu ambayo inainuliwa kwenu, madhabahu ambayo inanena juu ya watoto wako, madhabahu ambayo inanena katika huduma yangu, madhabahu ambayo inanena dhidi ya kipawa chako, tunaikanusha, tunairivasi, tunairivasi, tunaicancel, tunaikanusha katika jina la Yesu.
Itumie, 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 itumie hilo neno. Hakuna silaha. Walitaka kuona nyoka imemaliza Paulo, walitamani kuona nyoka ikiwa imemalizana na Paulo. Hiyo mtego uliowekewa, wanataka kuona ukiwa unasema umechoka, ukiwa unasema hauwezi tena, ukiwa umekata tamaa. Nilikwambia usiangalie umri. Hata Zakaria alionekana mtu ambaye amefika mwisho. Biblia inasema wakati ilitimia, watu walishangaa. Siku ya leo, siku ya leo, kuna kitu ambacho Mungu ananena juu yako. Anasema ya kwamba watakuja kwa njia moja, watajipanga katika nafasi moja, watajipanga, wataitana katika mkutano mmoja, lakini wakati watatoroka, watashindwa, kila mmoja atapitia katika njia gani? Ni kwamba Mungu amekuonea huruma. Mungu amekuonea huruma. Wewe mama umelia, wewe baba umelia, wewe kijana umelia, lakini anasema kilio chako kimefika mwisho, kilio chako kimefika mwisho. Yesu msalabani akasema imetosha, imetosha, imetosha. Hawatalia tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, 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 asante Yesu. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, haufananishwi. Asante Yesu. Oh Yesu, haufananishwi. Oh Yesu. Unahitaji maombi, kuja tuombe pamoja. Katika hii upako, Biblia Mungu anasema kupitia katika maandiko kwamba mtego iliteguliwa. Nataka ukuje tuombe pamoja na wewe, kwa sababu kuna mitego Mungu anataka itoke kabisa ndani mwako. Waliona wamekuweza. Mfalme Nebukadneza wakati alichukua Danieli akamweka katika tanuru la simba, ni kuonyesha kwamba alikuwa amemmaliza, lakini Mungu ni nani? Shadraka, Abednego, Meshaki wakawa wamewekwa motoni. Mungu ni nani? Yezebeli akasema, Eliya, niko na wewe, lakini Mungu ni nani? Gideoni wakaona hawafai, Mungu ni nani? Yeremia akaona hafai, Mungu ni nani? Musa akasema kigugumizi kinanisumbua, Mungu ni nani? Kuja tuombe pamoja katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu, Baba yetu ni mwaminifu, haufananishwi. Asante Yesu. Tukuje tuombe pamoja wale ambao wanahitaji maombi. Haufananishwi. Asante Bwana Yesu, haufananishwi na chochote. Unafanya mambo ambayo Yesu Haufananishwi. Yesu Baba, asante Yesu. Baba, wewe ni Mungu, ninawaombea, ninawafunika katika ulinzi wako. Chochote ambacho kilifanyika kisiri, kuleta vita, kuleta mambo yasiyoeleweka, kuleta mambo ya kujaribiwa kila mara, kuleta mambo ambayo mfalme inawakatisha tamaa, kuleta mambo ambayo yatafanya waone ugumu. Siku ya leo umesema chochote kilichotendeka katika sirini, Baba, utakitegua. Na Bwana, kama ulitegua mtego uliokuwa umewekwa mbele ya Paulo, Baba, mitego iliyo mbele yao Baba unaitegua. Mitego ya kuhangaika tunaitegua. Mitego ya magonjwa katika familia tunaitegua. Unasema ya kwamba unahitaji kuona mtu ambaye atasimama imara kupitia kwao. Yesu unaenda kumwokoa, unaenda kuokoa familia, unaenda kuokoa ndoa zao. Baba, siku ya leo Baba, unajua ya kwamba maombi yao unayajua na unaelewa. Baba, ninatangaza wewe ni Mungu. Kilichokaliwa na muovu, Baba Mungu wa Israeli, kinarejeshwa. Kilichokaliwa na muovu Baba kinarejeshwa. Unasema ya kwamba kupitia katika kitabu cha Ayubu, oh, wakati waliona kwamba wamekata mti ule, Baba Mungu wangu, waliona Baba unaichuka tena. Siku ya leo natangaza popote ambapo walikuwa wamepigwa, Baba umesema una reverse mambo yao yote, unakanusha mambo yao yote, mambo ya wachawi wanaojivunia maisha yao, mambo ya uganga, wanaoitwa katika ndoto, wanaoitwa katika ndoto, wanaoshambuliwa, wanaomilikishwa katika mapepo, katika chakula ya kimapepo, katika uzinzi wa kimapepo. Siku ya leo tunakataa, nakataa, nakataa roho za kimapepo, roho za wafu, mapepo ya waliokuzimu, tunaishambulia, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto katika jina la Yesu. Walioinuliwa na madai, madai ya kwao, madai ya familia, roho za umaskini, roho za kabla ambazo zinainuka kuhangaika, wasifanikiwe katika maisha, wahangaike na kuteseka katika maisha, katika jina la Yesu. Roho za jela tunazikamata katika jina la Yesu, kuchafua maisha yao, kuharibu maisha yao. Siku ya leo tunaharibu, tunaharibu kila mitego iliyotendeka kisiri, iliyowekwa kisiri, iwahangaishe. Kila connection ambaye ilikonektiwa katika maisha yao, inasema mapema, inatambua mapema, naachilia fire, naachilia fire, naachilia moto. Unasema kupitia kwa moto haitaonekana tena, kupitia kwa moto haitaonekana tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanaowaza damu, wanaowaza damu siku ya leo, wanaowatafuta hawatapatikana tena, hawatapatikana tena. Unasema wakati walitafuta, wakati waliwatafuta walichanganyikiwa. Siku ya leo wanaowatafuta hawatawaona tena. Mitandao yao waliowawekea, wajua wanataka kufanya nini. Wanataka kujenga, wanataka kununua, wanataka kupata.
wengine wanataka kuoa, wengine wanataka kuolewa, lakini siri ikasikika katika miungu, ikasikika katika mapepo, ikaanza kuwarushia mashida, ikaanza kuwarushia matatizo. Siku ya leo nabomoa, siku ya leo nabomoa, nabomoa roho za uganga, roho za mizimu, roho za mizimu, waliokufa bila chochote, waliokufa bila mabibi, waliokufa bila wanaume, waliokufa bila ndoa, waliokufa bila chochote. Siku ya leo bomoa, siku ya leo bomoa, waliokufa bila kujua chochote ambacho kinaendelea katika maisha yao, wamerushia watoto wao. Siku ya leo nabomoa, siku ya leo nabomoa, siku ya leo nabomoa, siku ya leo nabomoa. Chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa. Roho za Lusifa, roho za Lusifa, roho za Lusifa, roho za Lusifa, kule kuzimu, kuleta majidai, kuleta majidai dhidi ya maisha yao, dhidi ya maisha yao. Waachilie sasa, waachilie sasa, wafungue sasa, wafungue sasa. Wewe mzee, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa. Wewe mama, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa. Vita katika mashamba tunaikanusha, tunaviharibu katika jina la Yesu. Havina usemi tena, havina usemi tena. Baba wakomboe, waone huruma.
Ndio Baba.
Asante Bwana, asante Mungu wangu, pokea sifa na utukufu.
Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu.
Asante Bwana.
Asante Jehova.
Mungu awafungue, Mungu awafungue, Mungu awafungue, Mungu awafungue, Mungu awatendee mema katika jina la Yesu.
Amen. Asante. Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Asante Bwana. Watoto nasikia wanataka wafungue shule. Eh? Wanafungua lini? Haya, wakuje. Maisha yangu, maisha yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo.
Pendavyo maisha yangu, maisha yangu Baba, maisha yangu
Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu uyafanye.
uyafanye jinsi wewe upendavyo.
Nataka tu protect hawa watoto. Watoto wakuje wote tuwa protect. Mzazi, nataka tusimame hivi. Uyafanye jinsi wewe.
Pendavyo.
Oh, watoto wetu, watoto wetu, wewe upendavyo. Nataka tu na watoto wengine huko nje. Sawa sawa. Asante Bwana. Asante Mungu wangu. Tusimame tukuje huko. Mungu ni mwaminifu, anasema watoto wetu hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa.
Amen.
Kuonyesha kwamba saa hii roho za bahari zimepanua midomo yao hivi, zinawinda watoto wetu. Mtoto ambaye umemtamkia, umemnenea, mtoto ambaye sasa amefunguliwa, amepanua mdomo ili ziende zikamnase. Lakini leo hii Biblia inasema kwamba watoto wetu hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa.
Amen.
Nataka tu tuanze kuwatamkia. Wewe mzazi, anza kutamkia watoto kabla niombe katika jina la Yesu. Watamkie mambo mazuri. Wewe mzazi, labda mtoto ambaye ni wakati amekuwa likizo, kuna mambo umetamka mabaya. Hata yule jirani kuna vile ametamkia mtoto wako mambo mabaya. Kuna vile mtu ameangalia mtoto wako macho mbaya ya kufunga elimu yake.
Na hiyo inatosha kufanya hata wewe mambo yako yakuwe magumu, kwa sababu najua wakati mambo yako itafunguka mtoto wako atasoma zaidi. Lakini chukua hiyo hatua kutamka na kusema. Hata wewe kama ulitamka jambo mbaya bila kujua, kanusha hiyo mdomo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Oh Yesu, umesema watoto wetu watabarikiwa, watoto wetu watainuliwa, watoto wetu watakuwa watoto wa msaada katika jina la Yesu. Ni watoto ambao watakuwa nguzo katika wazazi. Wazazi hawa wanawategemea. Sema jinsi walivyokaa wazazi wetu sio vile watakavyokaa watoto wetu. Kweli tumeona wakina Yakobo wakiwa wanakaa maisha mazuri, kwa sababu Mungu uliona familia zao vile zilikuwa na shida, katika jina la Yesu. Kuonyesha hawa watoto wamebeba magari, wamebeba nyumba za fahari, wanaitwa milionea katika jina la Yesu. Wanasoma mpaka wanaridhika. Na umesema wakati tunafika mahali pa kulemewa, kuna msaada umeachilia dhidi ya watoto wetu ili wasome katika jina la Yesu, na wapate kazi, sio tu kusoma na kukaa, na wapate kazi katika jina la Yesu. Asante Bwana. Wacha tuombe. Baba uishie milele, natamka haya jinsi ulivyosema, tembea huku na kule na uone ni nini. Kati tulitembea tukaona mifupa mikavu, na Bwana ukasema itabirie. Na Baba Mungu wetu, tulipotazama watoto wetu tukaona watoto wametamkiwa mambo ya ajabu, na vitu vilivyoinuka kinyume na maisha yao, lakini ukasema tuwatamkie.
Yes. Yes.
Baba, ninatamka laana za ukoo hazitaambatana na watoto wetu. Madhabahu ya familia haitapigana na watoto wetu. Baba Mungu wangu, wanapojiandaa na kwenda shuleni, najua shule roho zimeachiliwa sababu ya kutafuta watoto wetu. Ninazifunga, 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 ninazifunga katika jina la Yesu. Natangaza wabariki wanapotoka mahali hapa, wawe werevu, milango ya wazazi wake wao ifunguke. Aliyekuwa anashindwa nitafanyia namna gani, milango ifunguke, pesa zipatikane katika jina la Yesu. Mesema watoto wetu hawatakaa katika nyumba, wataenda shuleni. Tunasema watoto wa watumishi wako hawatatembea kama watoto wa mashida, watakaa watoto ambao ni wataabu. Ni kwamba hawataombaomba kule na kule kate barabarani, lakini Bwana Mungu wangu utawashibisha na utahakikisha umewatendea vizuri. Na sisi wazazi tunatarajia kuona hivyo, na watoto wetu wakiwa watoto ambao Mungu wangu watafanya ulimwengu mzima itambue kwamba sisi ni wazazi, katika jina la Yesu. Pokeeni akili nzuri katika jina la Yesu. Pokeeni akili nzuri katika jina la Yesu. Na Mungu wa amani awabariki mnapofungua. Roho za mizimu hazina mamlaka juu yenu. Tunawafunika katika ulinzi, tunawaprotect katika ulinzi. Magonjwa hayatainuka katika jina la Yesu. Wengine hawatanaswa na roho za upofu katika macho zao, wataelewa kile ambacho mwalimu anafundisha, na jina la Yesu liinuliwe. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Huyu mkono. Sema Baba, hawa tunawashukuru, wewe ni Mungu mwaminifu. Neno hili umeleta na limekuwa la msaada kwetu, na wacha likafanye kazi. Na Bwana, yule ambaye amesikia, jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Tukimalizia, nimeona wageni pande wetu. Kwa hivyo kama wewe unaona mgeni, tafadhali Mkaribishe katika nyumba hii. Na nimesema sisi kanisa letu linafaa likuwe limekomaa. Wale ambao hawajakuja tunawaombea, kuna wale ambao walisema watakuwa na wenye hawako, najua watapatikana. Na tulisema tutakuwa tunasema toa toa sadaka yako, hapana. Kwa hivyo labda wewe unashangaa na program inaendaje. Wewe sadaka zetu tunaweka pale, mgeni ndio labda anaweza elezea. Sadaka zako unaweka hapa. Fungu la 10 tuko na bahasha ambazo naona wewe na nini unatoa kulingana na moyo wako na kile ambacho Mungu amekufanyia, ziko pale katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usingoje tuimbe wimbo wa Sunday school ile ya toa yenye tulikuwa tunaimba kitambo. Kwa hivyo hakikisha umetoa sadaka zako, si ndio? Nimeona chairman akiwa ameshika, hana wasiwasi. Kwa hivyo tafadhali hakikisha umefanya. Kuna namba ya paybill pale, iko pale paybill 400 200, alafu account ndio ile pale na utasaidika. Kuna pale ya fungu la 10 pia, kama Mungu amekuguza wewe ndio unajijua, na Mungu amani atakubariki sana. Kwa hivyo nashukuru mgeni, naomba uweze kukaa, mgeni akuje. At least napenda sana kuona wageni katika jina la Yesu. Kwani hamwezi mtu atuimbie wimbo tunapokaribisha mgeni, si ndio? Mama ako wapi? Mama yule mwingine ako wapi? Kuja, kuja. Huyu mama naona anajitahidi sana. Na ukikosa kanisani ukujenge na 500. Na usiende kukaa kwa nyumba useme pastor alisema 500. Sasa tuweke wimbo ya kukaribisha mgeni haki. Na tusiende nje tafadhali. Tusiende nje, tumalize ibada. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tukaribishe mgeni na wimbo. Yes.
Tuchangamuke, tuchangamuke, tukaribishe mgeni. Mgeni akikuja mwenyeji anafurahia. Na ndio tumpe furaha ndiye arudi kesho, si ni hivyo? Kwa hivyo wewe fanyako hiyo kitu, piga hiyo ngoma.